Akampa Nabii Zakaria, lengo Nabii Zakaria amlee Mama Maryam. Nabii Zakaria akamchukua Mama Maryam akawa anamlea kama mwanaye. Japokuwa Mama Maryam alikuwa anaishi msikitini, anasafisha msikiti pale Masjidi Al-Aqsa, Baitul Maqdis pale. Ndio alikuwa anafanyaje? Anasafisha pale vizuri sana ili msikiti uwe msafi, watu wakija kuswali kumwabudu Allah wapate stara nzuri. Kwa hiyo ndio maisha yake yakawa ni msikitini. Baada ya muda, Nabii Zakaria alipoingia katika mihrab, wajada indaha rizqa, akamkuta Mama Maryam. Yani Nabii Zakaria kila akiingia msikitini anamkuta Mama Maryam anakula vyakula. Kila akimwendea Mama Maryam anamkuta anakula vyakula. Akamuuliza siku moja, ya Maryam anna laki hadha, ewe Maryam unavipata wapi hivi vyakula? Akasema huwa min indillah, hivi vinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, na Allah humruzuku mja wake bila nini? Ya hisabu. Hii ni dua. Kipindi alipozaliwa aliombewa dua, na kabla hajazaliwa aliombewa nini? Dua. Kwa hiyo dua ndio muhimu katika maisha yetu. Kwa hiyo Nabii Zakaria akasema, da, mtoto wa mwenzangu ni mwema mpaka kwa daraja yake mpaka anateremshiwa vyakula kutoka peponi. Nabii Zakaria naye akakaa pembeni akaswali. Hunalika daa Zakaria rabba. Zakaria akamuomba Mola wake, Rabbi, Mola wangu, nakuomba ya Allah Mola wangu unijaalie mimi mtoto ama kizazi kilichokuwa chema. Maneno ya Nabii Zakaria ndo anamwambia Allah. Allah anasema hunalika daa Zakaria rabba. Zakaria akakaa pembeni kumuomba Mola wake. Lengo la kumuomba Allah nini? Anamuomba Allah, Allah amjaalie kizazi chema ama mtoto mwema. Ni nini? Hii ni dua. Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ewe Mola nipe katika vizazi vyema, nipe watoto wangu wawe katika watu wema. Hapo ndipo akashuka malaika, malaika akanadi, fanadatuhum almalaika, malaika akanadi akamwambia Nabii Zakaria, anna Allaha yubashiruka biyahya, hakika Allah amekupa bishara, amekubashiria kwamba utampata mtoto ambaye huyo mtoto ataitwa nani? Yahya. Kisha akamwambia mtoto huyo kwanza atakuwa ni mwema, wasayidan, atakuwa ni bwana, yani nabii wa Allah mwenye kukubalika, mwenye kusikika, wa hasuran, na mtawa, wa nabiyan min as-salihin, na atakuwa nabii kwa waja wema. Dua hii ndiyo imezaa matunda yote haya. Kwa hiyo sisi katika maisha yetu yote inatakiwa tuishi katika mfumo wa dua. Dua kama hizi tukimuomba Allah, tukimtawakal Allah juu ya masala yetu ya ilmu, maisha yetu yote tukimtawakal Allah ndio tutaweza kufaulu katika maisha yetu, na huenda baadaye tukawa ni wema kwa hizi dua. Inshallah kila mtoto atie nia. Fungua maji yako kisha tia nia.
Mwambie Allah, yani ya Rabbi, mimi Bwana, ya Rabbi, mimi nataka unipe ilmu, uniepushe na mitihani ya dunia, unifanye niwe mwema, nihifadhi Qur'ani. Omba kila unachokitaka, mwambie Allah katika maji haya. Nikiwa nasoma nyinyi mtaitikia ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذ بسم الله العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. Tia nia tena. Mwambie Allah, Rabbi, mimi nataka unijalie elimu na nini na nini, kila kitu. Kwa wazazi, kama una mtoto wako ambaye yeye yani hawezi kutia nia, mtilie nia. Wewe uko huko unamtilia nia yeye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذن بسم الله العلي العظيم. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل منا إنك أنت السميع العليم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقيموا الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
وقل رب أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. من لدنك سلطانا نصيرا.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.